Hapana kufunga, hapana naye. Kasha kanyafuta mdomo tu mkazo. Anasema kufunga. Na kufunga sina babu zetu kwa. Nakula tu. Ngoja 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 ngoja. Karibu ndugu yangu.
Okay. Vipi shehe?
Safi kabisa.
Kama kawaida?
Kama kawaida.
Naona Ramadhani yote umejifungia ndani.
Niko ovyo ndugu yangu, Ramadhani imenipata vibaya, niko ovyo.
Au imekupata mwanangu?
Karibu ndani ndugu yangu, karibu ndani.
Ah, kweli kweli. Oh, basi poa, okay, haina shida.
Impata mwezio.
Poa poa poa.
Watu wengine bwana sijui vipi.
Ah, vipi shehe?
Safi eh?
Naona pana maji hapa vipi?
Ndugu yangu maji ya dafu jana nilipomaliza kula nikapata usingizi, unajua machofu tena.
Ah, basi poa.
Achana nayo ndugu yangu.
Okay.
Sasa sikiliza. Unaona juu kawahi kule, mimi nikajitia maji kidogo kwa sababu natoka kwenye usingizi. Alafu tukamalize kwenye kazi yetu.
Basi poa.
Kwa hiyo wahi kwanza mwanangu.
Okay.
Kwa nitaenda kucheza mchezo.
Ahmed wakuja, lakini mbona ana maendeleo ya haraka kuliko sisi wenyeji wa hapa? Wacha nikamchafulia kwenye nyumba yake anayojenga, wacha nikamchafulia na katika library yake.
Vipi?
Good fresh.
Fresh jipange.
Uhakika. Wapi tena ndugu yangu?
Ah, hiyo mwanangu pelikani mwangu, pelikani pange.
Mwanangu sikiliza, nilikuwa nataka unipeleke kidogo hapo, kuna sehemu hapo kono nyumbani hapo ngachuma mboga ya Ramadhani. Baba kanambia ni wahi.
Sio mbali mwanangu, maana na pelikani mwangu.
Sio mbali. Si mbali, sasa tunarudi.
Basi poa mwanangu.
Sasa ndugu yangu, kwa tukijali hapa sasa, mimi naenda huko.
Nayo baba kanituma mbali kuku na bwana yenyewe si yao nisipika shavu na yote. Ndio maana nikastay kuja, lakini basi nishamaliza hapa nitakula. Changanya akili tu. Mwanangu, moja hili hapa. Hapa fresh hapa. Futari inaenda fresh na lile kule jingine. Kwani hatoshi haya nayo? Yenyewe tumbo kidogo hapa. Na hizi ndevu za mwaka huu zilizaliwa. Haya. Sasa niende zangu, lakini kwa mpapai hapa hata moja. Na nilikuwa nina njaa hapa.
Tutakuwa na wageni wamekuja kwa kututembelea, inshallah tuwe nao pamoja. Wana masuala yao watatuuliza, eh? Tunalijua tunajibu, tusilolijua tunaambia hilo hatulijui. Mkinyamaza kimya mtaonyesha jeuri, na hatutakiwi tuonyeshe jeuri. Miongoni mwa wageni wetu leo watatutolea mawaidha ili tupate tukoshe nyoyo. Mawaidha yanaambiwa ni sabuni ya roho, eh? Roho zikiwa hazijapata mawaidha siku nyingi zinafanya kujenga kutu, tunamsahau hata Mwenyezi Mungu, kwa sababu sie ni binadamu. Unaweza kuwa jambo unalijua lakini unaweza ukasahau. Ukiwa vile unapata mawaidha mara kwa mara unakumbuka. So ni al-insanu ni kusahau. Binadamu wote tumejaliwa na neno kusahau, lakini tukumbushane. Kwa hiyo wageni wetu karibuni, mpite ndani.
Wa alaika salam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum? Haya. Haya, wanafunzi wetu, nadhani mnatambua fika kwamba mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio ushafika, ndivyo eh? Kuna inaonyesha kuna wengine hapa vidomo vinanona nona hapa wamekula asubuhi, ndio eh? Nani kobe huyo?
Mimi hapa sijafunga, ningali mdogo.
Maalim, nakuomba ufanye mazoezi kwa sababu huna utoto tena, unaelekea kuwa mtu mzima, na ni lengo kila Muislamu afunge alotimamu, alobalehe sinatakiwa afunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo jitahidi, japo siku za mwanzo itakupa tabu, lakini nina imani, angalia watoto wenzio hawa walio almost wengi wamefunga. Kwa hiyo jitahidi sana mwalimu.
Sawa mwalimu.
Sasa watoto wazuri, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mjitahidi msiwe waongo na wazazi wetu tuwatii, sawa eh? Kwa sababu kuna wengine anatoka nyumbani vizuri, akija pembeni huko kanaenda anakunywa maji au anakula kachori kidogo, anadanganya kwamba na yeye kaendelea kufunga, kumbe sivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapendi eh? Sawa eh? Kwa hiyo msiwe wakaidi kwa wazee, kwa sababu wazee wetu ndio kama Mungu wa dunia, tuwaheshimu, sawa eh? Haya. Kwa hiyo mwalimu, nashukuru kwa nafasi hii adhimu mlionipa. Kwa hiyo natumai kwamba nisogee na chuo cha pili hapo tukatoe dawa kidogo.
Haya, inshallah tupo pamoja.
Fatiha. Tusomeni japo kuli walau tatu kwa ajili ya wazee wetu.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana qulubana Baada idh hadaitana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Birahmatika birahmatika birahmatika. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
Haya. Baki salama.
Aya, inshallah.
Kufunga. Wakati wote unafanya alafu ufunge.
Asiwe. Babu, Ramadhani yote unakula mchana?
Naumwa. Wewe njoo tu hapo tuyapanga. Naumwa mwanangu, sija kupigia simu tu. Mwanangu unajua nini? Tangu jana nilirudi kazini kule. Yaani niliporudi huku nyumbani nilikuwa najisikia ovyo sana. Sasa nikasema kwa Ramadhani ya leo na sitanishinda kufunga.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini sasa cha ajabu kwamba wewe umekuja leo hujapiga hata hodi na haji mtu kama hajapiga hodi. Wewe ndo kwanza ulete maajabu hapa.
Unajua kweli? Ila unajua kula hapa ukumbini na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni bora kujificha chumbani kuliko hapa, kwa sababu leo nimekuja mie rafiki yako haitakuwa kesi, lakini kama atakuja mtu mwingine kutokea huko nje huko, akija kikuta hali kama hii hatoelewa babu.
Kweli lakini sasa
Sasa vizuri ukala kama chumbani huko hakuoni mtu.
kweli ndugu yangu shakusikia bana. Lakini bwana samahani. Ila ndugu yangu yako inapanda.
Usiwazi babu.
Maana sije kuona mfukuzia mie tu ndugu yangu, pengine na wewe ndugu yangu haipandi.
Babu, mashallah.
Uhakika?
Hapa huoni mdomo mkavu?
Mdomo kama unaweza kujipangusha tu kwa tambara nao kaamka. Mimi hapa nishakula nikatoka nje hapa.
Ndio.
Mimi na watu hawanijui kama nini. Tena niko vizuri sasa.
Kwa hiyo huu ndo mtindo wako kumbe.
Si mtindo mkwambia naumwa. Mbona huelewi?
Ila poa, kama unaumwa basi wacha mimi nielekee baharini.
Ila sawa utachokipata ndugu yangu.
Ndio.
Na mie unajua mimi naumwa ndani sawa?
Sawa sawa.
Basi kwa wewe unaweza ukawahi, basi mimi mwenyewe.
Okay, basi poa.
Haina shida mwana, pamoja. Ila usije ukatangaza tena kwa ndo mtu anakula ndugu yangu.
Usiwazi babu.
Ila acha wengine sijui anatokea wapi. Yule jamaa sijui Mwanza. Au vipi? Maana simuelewi leo ya pili na mfuma kwa kula mimi. Lakini basi bana. Nakula maana najisikia afya hapa. Sasa ile hapa mkalale. Baadaye zangu uwanjani nikacheze watu. Washafunga mimi nakula. Naona sio.
Halo. Nimeshafika, nipo nje.
Ingia ndani, mlango upo wazi huo.
Mami.
Poa mzima.
Mzima.
Karibu.
Haya.
Mbona umechelewa sana?
Si unajua tena mambo kwa nyumbani.
Alikwambia lakini ifanye mazingira mapema basi kwa sababu unajua Ramadhani. Sio kila muda tu yuko ndani tu inakuwa sio vizuri.
Kweli. Hafu Mai, si uliniambia kuwa unataka unioe hii Ramadhani tutakuwa pamoja?
Na umenikumbusha, lakini unaonaje tukasubiri kesha hii Ramadhani?
Ikisha hii Ramadhani, hata ikisha hii, si tutakuwa ndo tushazini nini? Unapenda sana hivi tunavyozini hivi Ramadhani.
Sipendi, lakini sasa inakuja tu kichwa, si unajua hamu, unajua hamu haizuiliki.
Hamu kweli ni hamu, ila na Mungu pia ulipanga naye.
Haya maswali yako yashakuwa magumu sasa hivi.
Sio magumu, ila ndo nakwambia. Basi mimi hiyo kuzinizini na mimi inanichukia kweli.
Basi tutayaacha kwanza mpaka ishe Ramadhani alafu tutayapanga.
Sawa.
Mwanangu hapa jana nimeenda nimejifaa kwenda pwani. Shaumia. Ushaona?
Kwani wapi na wapi bana uzinifu huo?
Uzinifu wapi?
Ramadhani yote bosi wangu nazini.
Ah. Mwanangu nika mtu mimi na swali nafunga fresh. Yeah. Yaani ikifika mwezi huu nakuwa natulia, sitaki mambo mademu mademu wote na cancel.
Wewe. Mungu ajalie.
Amen.
Niambie ratiba nyingine.
Fresh nakusikiliza, leta habari, nataka niende zangu dukani sasa hivi, nishachelewa.
Unajua ni bosi wangu? Yule Juma yule kafanya kitu sicho yule.
Juma yupi? Juma yupi?
Yule Juma bitu mshikaji yule mapenzi yule.
Ah, ora ni?
Eh, ndo huyo huyo.
Kafanyaje?
Mwanangu nimemfuata nitongozee demu. Kumbe yule demu anakula yeye. Kwa unacheka.
Sio kucheka. Uwezo kama mwanaume mwenzako kutongozea mwanamke. Kwanza wewe mwanamke mwenyewe yule ndo atakuwa atakayemkubali kuliko hata wewe. Ushanielewa?
Au mnakula nyote?
Asili sio asili yote, funga na kuswali. Sawa? Ndio kipindi kilichokuwepo sasa hivi.
Mimi nakujueni Ramadhani tu ile demu ndo maana akatoka.
Funga na uswali, sawa?
Kamaliza Idi na mla yule mimi.
Haya Idrisa.
Haya poa. Wote ndo wale wale nyie.
Ramadhani imetufikia, ni vyema kujifungia yaliyo machafu kuyaachia, ataturidhia Allah jalia. Usiku
Mwanangu Nasi, nenda dukani
Mama. Nikanunue kitu gani mamangu? Unajua kali Ramadhani sasa.
kanunue mbatata, tuje tupike futari, ukanunue mbatata, tambi, unga wa sembe na sukari.
Nizambata. Haya mataenda lakini jua kali mamangu.
Ndio nenda jikaze mwanangu.
Ah, lete pesa.
Allah ametuletea, tuzidishe ni ibada, dhambi zetu kufutiwa.
Mbona hafla vipi Mai?
Nilikuwa nataka nikupe ujumbe, bi mkubwa kule amerudi. Sasa nilikuwa na hofu usije ukaja kule baadaye ukaingia uso kwa uso na bi mkubwa pale. Na hivi sasa hivi amenituma tu nianganue tu iftari kule, nilikuwa nikutumie SMS ili nikujulishe usije ukaingia aibu.
Haya, kwa hiyo tutakutana wapi?
Bora tuisubiri Ramadhani ishe, alafu tufanye kwenye process ya harusi huko, alafu mbeleni huko tujue tunafanyaje.
Basi sawa mpenzi, tutawasiliana.
Okay, hakuna shida. Kwa hiyo
Kwa hiyo baadaye.
basi kwa mimi nipo unaweza kwenda.
Sawa.
Achulu. Salamu alaikum.
Oyo, waalaikum salam.
Haya, nataka sukari robo, unga sembe nusu, mbatata nusu na tambi.
Naona mbio mbio na kutulia kidogo.
Ndio hivyo nataka Ramadhani.
Mbatata nusu.
Haya nusu. Haya.
Na nini chengine?
Na tambi zile nusu au zile pale hizo hapo zichukue hizo kwenye mfuko hizo ndio nzuri zaidi hizo kwenye mfuko hizo. Hizo, hizo. Hizo hazina haja kupima hizo. Hizo ni eka sawa sawa hapo. Na sukari nusu, hata sukari nusu, robo. Sukari robo. Haya, piga hesabu yako.
5200.
Shamalizana hapo.
Shukrani.
Haya. Nitolee vitu vyangu. Kwa hapa ndio. Nakupenda tu wewe.
Ramadhani imetufikia, ni vyema kujifungia yaliyo machafu kuyaachia, ataturidhia Allah jalia.
Ushaisha.
Usiku tuamkeni kwenda kujiswalia asubuhi na jioni, ya kheri kujifanyia. Huu mwezi wa baraka Allah ametuletea, tuzidisheni ibada, dhambi zetu kufutiwa. Ramadan, Ramadan, karibu nyumbani. Ramadan, ahlan Ramadan.
Mama, bi mkubwa. Haimo kweli humo.
Ulikuwa unasemaje? Nini? Una mwana jino? Eh? Nini? Una mwana jino vipi? Jino? Sasa mbona kusema mapema kama una mwana jino? Basi sawa. Basi sawa, nenda kaandae chakula jikoni.
Haya.
Ukumbini babako akirudi.
Baba sasa baba.
Babu, shikamoo.
Marhaba mwanangu, kwema?
Kwema naam.
Ah, msikitini umeenda?
Baba nimeenda msikitini lakini msikiti wa juu huko.
Eh. Haya, mamako yumo?
Mama huyu. Kwa hiyo baba karibu. Na umekuja na mgeni leo.
Haya, asante. Nimekuja kwa ajili ya kufutari.
Haya, karibuni basi.
Haya, asante sana.
Haya. Sisi hapa kwenye kuvua viatu hivi. Ah. Ndio. Ndio karibu. Na leo Ramadhani kwa kali kweli kweli. Baba. Unaona mambo hayo? Ramadhani swala kwa sababu tunabadilisha badilisha. Mara tamu.
Wewe mtu akila asemi, hebu tulia ule tufutari kwanza. Maliza kufutari na ujitahidi swala maisha uende msikitini.
Ndio sawa.
Sio unafutari hapo kisha unaenda kulala.
Hakuna shida hapa, muhimu kula. Ukishafuturu hapa.
Haya, nyamaza kwanza umalize kula.
Tume. Kuna dogo namuelewa fanya nzinguo.
Dogo gani huyo?
Kuna kile kitoto kile kifupi kile. Sio kinaitwa nani kile? Kile demu wake Nasiri yule.
Shamjua.
Ushamjua? Unamuelewa yule?
Hasa wewe bosi wangu, wewe hujui kama hii Ramadhani? Ha?
Najua.
Halafu unaongea mada kama hizo, hujui kama yani utaniharibia funga yangu. Ushanifahamu?
Ona boa kishenzi rafiki yangu. Bora ningemwambia Chade. Yaani snitch kishenzi. Sema neno wewe nishakushtukizia. Wewe ndo zako. Chade siku hiyo kuna siku amekufuata akamwambia kuna dogo fulani hivi hivi hivi, ukamwambia yule ukienda tukitaka kufanya na mapenzi tu.
Anakuwa kama jini anapandishwa. Kumbe ilikuwa kitu chako. Shakujua pumbavu.
Unataka kunichekesha bosi wangu. Unajua una cha kuongea.
Da kwa napiga
Ndio mada kuondokea sio?
Wewe kaka vipi wewe? Unanishikashika, hujui kama hii Ramadhani? Eh? Wewe huoni hata aibu Ramadhani hii mchana jua kali unanishika mimi mkono. Unanishikaje kwanza? Hujui kama mtu yuko vipi? Wewe unashikashika tu watu wa watu, wewe umefunga wewe. Eh? Wewe umefunga hata unanishikashika mikono. Kwanza unanijua.
Samahani.
Samahani kwa kunishika mikono. Tena unashika wadada wa watu na umekaa njiani ushika wadada wa watu mikono. Inahusu nini Ramadhani hii?
Narudia. Samahani.
Haya.
Najua tuko katika mfungo wa Ramadhani, si ndio?
Ndio.
Lakini moyo wangu bwana, yani kukaa ukasubiria kile kitu lakini unashindwa. Yani bado unanisukuma. Unaelewa? So ni mambo bora nikufikishie ujumbe huu kwako wewe mrembo.
Unaweza?
Kiufupi nimetokea kukupenda wewe hapo, nimetokea kukupenda, unaelewa?
Mimi. Endelea. Endelea.
So nilikuwa naomba upokee ujumbe wangu na uthamini, sawa? Pia uthamini hisia zangu kutoka kwako.
Wewe kwanza mimi sikupendi. La pili hii ni Ramadhani. La tatu kama hujui, mimi nina mpenzi wangu na nahitaji kufunga naye ndoa. Kama hujui lakini. Kwa hiyo sikutaki, sikupendi wala kwenye moyo wangu humu kabisa. Na iwe mwanzo na mwisho kunifuata. Usije ukaniharibia bure.
Una hakika nakupenda?
Na uhakika sana.
Na una hakika atakuoa?
Na uhakika.
Si tupo hapa?
Ndio.
Havina muda hiyo. Basi sawa. Tutaangalia baadaye.
Baadaye
Fanya, ukishindwa, ukiona umeshindwa nifuate mimi nipo.
siwezi kukufuata wewe.